Loveness, kuna siku ambazo huwa kawaida na kuna siku ambazo Mungu huandika upya historia ya mtu. Leo ni siku yako. Sisi tunaona uzuri wako kwa macho, lakini Mungu aliuona moyo wako ulipokuwa bado tumboni. Kwa hiyo leo si tu siku ya kuzaliwa, bali ni siku ya kuthibitisha kuwa uzuri wa kweli hauishi kwenye umri, bali kwenye namna mtu anavyoishi miaka yake. Heri ya siku ya kuzaliwa, na uishi miaka mingine mingi ukiwa hujapoteza thamani yako. Zile ndoto ambazo bado hazijatimia, tafadhali usizikatie tamaa. Ndoto hazipotei kwa kuwa umechelewa, hutimia kwa wakati unaofaa. Leo unapong'ara kwa mvuto wako, muonekano wako, rangi, usafi, tabasamu, hata umbile lako, tafadhali usiruhusu dunia ikufundishe kujidharau kwa sababu ya vigezo vya watu. Umeumbwa kwa haiba kamili, na uzuri wako hauishi kwenye kioo, unaishi kwenye namna unavyojiamini bila makelele. Loveness, unapoingia katika miaka hii ya uamuzi, kumbuka ndoa si maonyesho ya radha za nje. Inahitaji upeo wa moyoni, si huruma kwa kila mwanaume anayecheka na wewe. Ukimpa kila mtu nafasi ya kukuingia, utatabasamu kwa watu na kulia kila usiku. Mapenzi hayahitaji huruma, yanahitaji nidhamu ya heshima kwa yule mmoja ambaye moyo wako utamchagua. Mavazi yako katika siku hizi yanaongea sana. Yanasema tabia yako, heshima yako na mwelekeo wako. Vaa kwa namna inayosema najijua, najitunza, najiheshimu. Ukiwa na mpenzi, mpe sababu ya kufurahia. Mtu sahihi ataona heshima yako bila kulazimisha. Lakini usisahau, hata upendo unahitaji mipaka. Waheshimu wazazi wako, hata kama umeanza kujitegemea, bado wao ni taa ya njia yako. Na safari hii ya maisha bado ina kona nyingi za giza. Na juu ya yote, baki karibu na Mungu. Dunia itakupigia makofi mchana, lakini usiku wa kiroho huwezi kushinda bila mwanga wa Mungu. Heri ya kuzaliwa Loveness. Unavutia macho yetu, lakini zaidi ya yote tunamwomba Mungu akupe sababu ya kuendelea kuishi kwa heshima yako. Happy birthday. Na ukumbuke, wewe ni zawadi. Usijiwasilishe kama zawadi ya bei ndogo.